Qala Sheikh, amma fa amma, nataka wale akhawati wale sisters wageni wa durusi hizi, nataka wasikilize vizuri jambo hili linalofuatia. Qala Sheikh, fa amma qira'atu al-haidh al-Qur'an al-Karim binafsiha, fa amma qira'atu al-haidh al-Qur'an al-Karim binafsiha, ama mwanamke mwenye hedhi kusoma mwenyewe Qur'ani tukufu, ama mwanamke mwenye hedhi kusoma mwenyewe kwa nafsi yake, kusoma kwa nafsi yake Qur'ani tukufu. Fa in kana nadharan bil aini, ikiwa ni kuangalia kwa macho, au taamulan bil qalbi, au kwa kufikiria katika moyo. Ikiwa ni kutazama kwa macho, au taamulan fil qalbi, au kuzingatia, si kufikiria, au kuizingatia kwa moyo, biduni nutqin bil lisan, bila kutamka kwa ulimi, fala ba'sa bidhalik, sio vibaya. Yani anaifikiria tu, anafikiria aya za Allah bila kuzitamka, fala ba'sa bidhalik, sio vibaya kwa mwanamke mwenye hedhi. Mithla an yudha almushafu, mfano kuwekwa msahafu, au illauhu, au ubao, fatandhura ila alayati wa taqra'aha biqalbiha, alafu akaziangalia zile aya na kuzisoma kwa moyo wake, sio vibaya hivyo. Umewekwa msahafu mbele yake, au kuna blackboard imeandikwa aya, anaisoma kwa moyo wake, sio vibaya. Qala an-Nawawi fi sharh al-Muhadhab, jaizun bila khilaf, jambo hilo linafaa bila khilafu yoyote baina ya maulama. Jaizun bila khilaf, jambo hilo linafaa bila khilafu yoyote baina ya ulama. Amma in kanat qira'atuha nutqan bil lisan, ama ikiwa kusoma kwake ni kwa kutamka kwa ulimi, anatamka aya za Allah kama ninavyotamka sasa hivi, fajumhurul ulamai ala annahu mamnu'un wa ghairu jaiz. Kundi la maulama wengi wanasema jambo hilo linazuiliwa, halifai, jambo hilo limekatazwa, linazuiliwa, wa ghairu jaiz, na halifai kusoma kwa kutamka kwa ulimi wake Qur'ani. Sawa sawa. Waqala al-Bukhari wa Ibn Jarir at-Tabari wa Ibn al-Mundhir huwa jaizun. Al-Imam al-Bukhari wal-Imam Ibn Jarir at-Tabari wa Ibn al-Mundhir wasema jambo hilo linafaa, sio haramu. Wa hukiya an Malikin, limepokewa pia hilo kutokana na Imam Malik, anasema hivyo kwamba linafaa. Wa ani Shafi'i fi alqawli alqadim, pia limepokewa kwa Imam Shafi kwa kauli yake ya zamani. Hakahu anhuma fi Fath al-Bari, ameipokea na kuitoa kauli hizo mbili Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari. Wa dhakara al-Bukhari ta'liqan an Ibrahim an-Nakhai la ba'sa an taqra al-aya, ametaja Imam al-Bukhari kwa ta'liq, kwamba ni muallaq kutokana na Ibrahimu an-Nakhai kwamba sio vibaya mwanamke mwenye hedhi kusoma aya kwa ulimi wake. La ba'sa an taqra al-aya, sio vibaya mwanamke mwenye hedhi kusoma aya kwa ulimi wake. Waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi al-Fatawa Majmu'ata Ibn al-Qasim laysa fi man'iha min al-Qur'ani sunnatun aslan. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Fatawa Majmua Ibn al-Qasim anasema laysa fi man'iha min al-Qur'ani sunnatun aslan, hakuna sunna yoyote ya kumzuia mwanamke mwenye hedhi kusoma Qur'ani. Laysa fi man'iha min al-Qur'ani sunnatun aslan, hakuna hadithi yoyote inayomkataza mwanamke mwenye hedhi kusoma Qur'ani. Hakuna hadithi yoyote sahihi, hakuna hadithi yote sahihi inayomkataza mwanamke mwenye hedhi kusoma Qur'ani. Fa inna qawlahu sallallahu alaihi wasallam la taqra'u al-haidhu wala al-junubu Shay'an min alquran hadithun dhaifun biittifaqi ahli alma'rifati bilhadith, kwani maneno ya Mtume la taqra'u alhaidhu wala aljunubu shay'an min alquran, asisome mwanamke mwenye hedhi na wala mwenye janaba wasisome kitu chochote katika Qur'an. Hii ni hadithi dhaifu kwa itifaki ya watu wanaojua hadithi. Hii ni hadithi dhaifu, si hadithi sahihi. Kwa Sheikhul Islam anathibitisha kwamba hakuna hadithi yoyote sahihi inayomkataza mwanamke mwenye hedhi kusoma Qur'ani. Kwa hiyo kusoma Qur'ani mwanamke mwenye hedhi sio haramu, sio haramu. Mwanielewa eh? Sio haramu. Nataka wale akhawati wale wapya, sisters wapya wale wafahamu vizuri eh? Maana nikifika nyumbani nitaletewa klipu, mbona huyu kasema hivi, mbona huyu eh? Kwa hiyo hii ndiyo kauli ya maulama, na kauli hii amekwendana na Imam al-Bukhari na wengineo katika maulama kina Sheikh Al-Albani, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ndio anathibitisha kwamba hakuna hadithi yoyote kabisa fi man'iha min al-Quran, kumzuia mwanamke mwenye hedhi kusoma Qur'ani. Hadithi hii ni dhaifu. Baadhi ya maulama wanatoa dalili ya aya katika suratul Waqi'a, la yamassuhu illa almutahharun. Sura gani ile? Waqi'a nadhani. Ile aya hairudii Qur'ani, ile dhamir la yamassuhu inarudia nini? Al-lawhil mahfudh, hairudii Qur'an. Wa innahu lakitabun mubin. Kama hivyo aya za nyuma, aya za nuna, fi kitabin maknun. Kitabin maknun ndiyo hiyo al-lawhil mahfudh, la yamassuhu illa almutahharun, hawakigusi kitabu hicho, yani lawhil mahfudh, isipokuwa malaika wenye kutaharishwa. Kwa hiyo aya haina maana kwamba hawashiki Qur'ani isipokuwa wenye udhu, haina maana hiyo kabisa. Mmenifahamu? Kwa hadithi hizi ni kwamba unaruhusiwa kushika hata kwa mikono yako, kwa ngozi yako. Naam. Qala waqad kana an-nisa'u yahidhna fi ahdi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanawake wanapata hedhi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falau kanat alqira'atu muharramatan alayhinna kas-salati, ingekuwa kusoma Qur'ani kuna haramishwa kwao kama sala, lakana hadha mimma bayyanahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam liummatihi, lingekuwa hili ni katika mambo aliyoyabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umati wake. Wataallamahu ummahatul mu'minin, kina mama wa Waislamu pia wangelisoma hilo wakalijua. Wakana dhalika mimma yanqulunahu fi nnas, likawa hilo ni katika mambo ambayo wanayanukuu kwa watu na kuwabainishia watu kwamba ni haramu mwanamke mwenye hedhi kusoma Qur'ani. Lakini hawakubainisha hivyo kuonesha kwamba si jambo lenye kuharamishwa. Lakini lazima tujue kwamba mtu akisoma Qur'ani katika hali ya utahara wake ni afdal, ni bora zaidi kuliko kusoma katika hali hiyo ya siku zake. Mmenifahamu eh? Kusoma Qur'ani katika hali ya tahara, udhu na tahara kamili, hiyo ni afdal, thawabu ni nyingi zaidi kuliko mtu kusoma hayuko tahara. Hilo jambo halina wasiwasi. Lakini kwamba ni haramu mwanamke mwenye hedhi kusoma Qur'ani, hakuna dalili ya hivyo. Tunasema falamma lam yanqul ahadun anin nabiy sallallahu alaihi wasallam fi dhalika nahyan, kwa vile hakuna yoyote sahabi yoyote aliyonukuu makatazo yanayotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hilo, lam yajuz an taj'ala harama, haifai kulifanya jambo hilo ni haramu, kwa sababu haina dalili ya kuharamishwa. Ma'al ilmi annahu lam yunha anhu, pamoja na kujua kwamba halikukatazwa jambo hilo, au lam yanha anhu, Mtume hakulikataza. Wa idha lam yanha anhu, na kwa vile Mtume hajalikataza, ma'a kathrati alhuyadhi fi zamanihi, Pamoja na wingi wa wenye hedhi katika zama zake, ulima annahu laysa bimuharram, hapo ikajulikana kwamba jambo hilo si lenye kuharamishwa. Intaha kalamu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Mmenielewa vizuri? Thumma qala Sheikh, walladhi yanbaghi ba'da an arafna nizaa ahli al-ilmi. Sheikh anasema lakini linalotakikana baada ya kujua hitilafu ya ahlul ilmi maulama, an yuqala, ni kusemwa, al-aula lilhaidi alla taqra al-Quran al-karima nutqan bil-lisan. Aula kwa mwenye hedhi ni kutosoma Qur'ani tukufu kwa kuitamka kwa ulimi, illa inda alhajati lidhalik, isipokuwa wakati wa kuhitajia hilo, wakati wa dharura na wakati wa haja, lazima anatakiwa atamke Qur'ani. Mfano, mithla an takuna muallimatan fatahtaju ila talqini almutaallimat, mfano wa kuwa mwanamke huo mwenye hedhi ni mwalimu, ni ustadha, anahitaji kuwafundisha wale wanafunzi kutamka ile Qur'ani. Hapo hakuna shaka kwamba katika hali hiyo ya juzu. Shanifahamu? Hakuna shaka kwamba katika hali hiyo ni ustadha anafundisha watoto Qur'ani, hapo anatakiwa atamke Qur'ani. Atafundisha vipi sasa? Watoto atafundisha kama bubu? Hapana, atafundisha kwa kutamka ile Qur'ani. Au fi hali likhtibar, au katika hali ya ikhtibar, mtihani. Yuko katika exam, mwanamke anaandika mtihani, amewekewa aya, uktubi min qawlihi tabaraka wa taala tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, andika kuanzia hapo mpaka aya ya 10 ya suratul Mulk. Hapo ataandika lazima. Fatahtaju almutaallimatu ila alqiraa, hapo atahitaji huyo mwanafunzi kusoma ile aya, likhtibariha. Akiambiwa soma ataisoma kwa sababu yuko katika mtihani, aidha aandike au kuisoma. Anaambiwa ni mtihani huu ni wa shafawi, iqra'i min qawlihi ta'ala tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir ila qawlihi ta'ala kadha. Lazima hapo atasoma, wala sio vibaya. Ndio, au fi hali likhtibari fatahtaju almutaallima, katika hali ya mtihani atahitaji huyu mwanafunzi ila alqiraa, kusoma Qur'ani, likhtibariha, kwa sababu ya mtihani wake, au nahwi dhalik, au mfano wa hilo. Kwa hiyo tumeelewa kwamba kuna ikhtilaf baina ya maulama katika sala hili la mwanamke, ni haramu kusoma Qur'ani au inajuzu kusoma Qur'ani au haijuzu. Kwa hiyo wengine wasema haijuzu, lakini hawajaharamisha. Wengine wanasema inafaa kusoma Qur'ani mwanamke mwenye hedhi, lakini pia junub, mwenye janaba, inafaa kusoma Qur'ani. Na nikisema kusoma Qur'ani na kushika Qur'ani, lakini aula ni kushika na kusoma Qur'ani hali ya kuwa mtu yuko tahara na udhu wake, thawabu zake ni nyingi zaidi kuliko akisoma hali ya kuwa hayuko tahara.